Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Odinga ameweza kutoa msomo mkali kuhusu kile ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya kwa uongozi wa sasa. Na naomba kuweka hewani kanda ambayo naenda kutumia kufanya uchanganuzi vile msomo huu uliweza kuachiliwa kuhusiana na vile uongozi wa sasa umeleta shida madai kwa Wakenya. Kabla niweke hiyo kanda, naomba wale ambao mnaendelea kutazama hii kanda utupe a like, ukipenda a thumbs up tunapoendelea kusonga mbele, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapa chini kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sasa katika mazishi ya Julius Murungi, viongozi mbalimbali waliweza kufika kule, wakiwemo kutoka mrengo wa upinzani na mrengo ule ambao uko serikalini. Seneta ambaye ni ndugu ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Seneta Oburu Odinga aliweza kukabidhiwa kipaza sauti ili kuzungumza. Akatoa msomo mkali kwa Wakenya huku akidai ya kwamba, na unajua mazishi haya yalikuwa katika eneo la Mlima Kenya, akawaambia watu wa Mlima Kenya, mlionywa na Uhuru Kenyatta hamkusikia. Mliambiwa mpigie Raila Odinga kura, hamkumpigia kura. Sasa mnalia na mtaendelea kuyashuhudia makubwa. Akasema pia kwamba msije mkaendelea kulia kwa sababu nyinyi ndio mliweza kukosa, kwa sababu mliambiwa. Naomba tusikize vile alikuwa anatoa msomo Oburu Odinga.
But I want to say that this our country must remain united. And Raila is very big-hearted. Do you know, for five years, Raila supported Uhuru Kenyatta. He supported Uhuru Kenyatta without asking Uhuru to give him ministers, to give him anything, because he wanted to bring the mountain closer to us. We are saying the government which you supported, Raila gave you unconditional support. And we were expecting that when Raila now stands to be for presidential candidate, the mountain was going to come and give Raila a reciprocal treatment. But as fate would have it, that did not happen. And Uhuru Kenyatta warned you people. Uhuru Kenyatta warned you people and told you that you will cry. You will cry. When you are crying, you want Raila to come and rescue you. How does he do it?
Mmesikiza vile Oburu Odinga alikuwa anazungumza. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the statements made by Oburu Odinga. Kwa nini familia ya Odinga na muungano wa Azimio hawajasahau uchaguzi uliopita wa mwaka 2022? Kwa sababu wanaendelea kuzungumza kila wakati. Hata Raila Odinga anasema Wakenya mnajua kile ambacho kilifanyika katika uchaguzi uliopita. Oburu Odinga anasema mbona mnalia, mnaelewa ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Mbona haya yote hawajasahau kile ambacho ama uchaguzi uliofanyika katika mwaka wa 2022? Number one, it's like ODM party is forced to be in the government. Yani vile inaonekana hakuna makubaliano mazuri sana katika chama cha ODM kukaa katika serikali ya sasa, kwa sababu wanaendelea kuilaumu. Huenda baadhi yao wako kule kwa kulazimishwa na sio kwa kupenda kwao kukaa katika broad-based government. Raila Odinga aliporudi kutoka taifa lile la Dubai aliweza kusema anaendelea kuconsult hapa na pale kabla ya kutangaza mustakabali wake wa kisiasa.
Lakini vile inaonekana kuna vile baadhi yao waliingizwa kule katika broad-based government bila kukubali. Na sasa huenda watajiondoa kabla ya 2027 because they are not comfortable. Ndio maana Oburu Odinga naye anasema ya kwamba mliambiwa mchague Raila Odinga, mkapigia mwingine kura, kumaanisha hawaridhiki na uongozi wa sasa, yaani hawampendi tu rais hata kama wako pamoja. Number 2, kwa nini familia ya Raila na muungano wa Azimio wanakumbuka uchaguzi uliopita? They had total hopes kwamba Raila Odinga angeshinda, na baadaye mambo yakabadilika, hakushinda. Wengi walidhani ya kwamba kukuwa na uungwaji mkono wa Uhuru Kenyatta, serikali itachukuliwa na Raila Odinga, lakini wakazama. Sasa wanaendelea kufikiria na wanakumbuka kile ambacho walipitia wakati huo. That is why wengi walikuwa na imani kwamba Raila Odinga atakuwa kiongozi ama atakuwa rais katika taifa letu la Kenya. Na kile ambacho naona kwamba hawajasahau na hawawezi kusahau uchaguzi uliopita, Raila mwenyewe amekuwa akisema ya kwamba yeye hayupo katika serikali. Tusikize.
I have received today here Ambassador Guo Haiyan from the People's Republic of China. She's paid a courtesy call on me, just like other ambassadors have done. This is basically in my capacity, the leader of the Orange Democratic Movement. We have discussed issues of common interests. As you know that the People's Republic of China has been in this country for as long as Kenya has been independent. And they have financed a number of development projects in our country. There's a very good cordial relationship between Kenya and China, both in the fields of trade, fields of industrialization, the fields of cultural exchange, and so on. So we have just done a review of this, and I know it's ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya, but I'm not part of the government. Therefore, I'm only concerned about mutual relationship between our two countries.
Mmesikia nyinyi wenyewe. Hiyo ni ishara tosha kwamba wako katika serikali kwa muda huu mfupi wa miaka miwili ili tuingie katika uchaguzi mwingine wa mwaka 2027. Huenda 2027 Raila Odinga hatamuunga mkono William Ruto. Ndio maana wanataka kusema ya kwamba wao hawaridhiki. But let's wait and see. Tuendelee kudumisha amani. Uchaguzi unakuja na unaenda, unapita tu, lakini Kenya taifa linasalia kuwa pale pale. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaileta hapo baadaye. Na ikiwa unatazama na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane, asanteni sana.